Tuzungumze na PASCHALMSINDO, beki wa Azam FC. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji mbalimbali wa Azam FC. Kumbuka leo ni Media Day ya Azam FC. Naitwa Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Karibu tumsikie PASCHALMSINDO. Vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Mambo yanakwenda?
Zabie. Safi kabisa.
Hivi taarifa ile umeitoa wapi kwa kusema taarifa?
Da, hiyo taarifa nakumbuka aliletaga kakangu Ajibu. Kipindi yuko hapa Azam ndo alikuja na msemo wake wa taarifa. Si unajua bwana, neno moja mtu akishalileta mkishakuwa mnalirudia rudia basi linakuwa. Basi ndo tunaendelea.
Alafu ukiambiwa taarifa unasemaje?
Majibu nategemea.
Kutoka wapi?
Popote pale.
Bwana hongereni bwana kufuzu AFCON, na ulikuwepo mmoja wa wachezaji ambao mlikuwemo kwenye hiyo nani, kwenye squad nzima ya Taifa Stars. Hongereni sana.
Bwana, shukrani sana.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu kusema kweli wa Mungu. Ilikuwa ngumu lakini tunashukuru Mungu tumemaliza salama, kaza kutupigania. Tumeweza kushinda michezo yetu ya mwisho ambayo ilitakiwa yote tushinde na kwa bahati nzuri tumeweza kushinda, basi tumequalify.
Mechi ya Ethiopia kwanza tuanzie hapo. Pressure mlikuwa nayo wachezaji kwa sababu mlikuwa kwenye mechi ya ugenini, japokuwa mlikuwa Kongo, lakini mmecheza na Ethiopia, mmeshinda magoli mawili na ulipata nafasi ya kucheza pia japo kwa dakika chache. Ilikuwaje kwenu nyinyi wachezaji kwa ujumla, yani kuhakikisha kwamba mnapata ushindi na ikawezekana?
Kwetu sisi wachezaji ilikuwa ngumu kwa sababu kutokana na Ethiopia, cha kwanza ilikuwa ni timu ambayo hata ingeshinda ilikuwa haiendi popote. Yani ilikuwa ni timu ambayo haiwezi, yani haina cha kupoteza. Na ni Ethiopia ni timu ambayo inapenda sana kuprocess mpira. Ni wako vizuri sana kwenye kuprocess. Kwa hiyo jambo la kwanza sisi kama wachezaji tulikubaliana kujitolea kwa hali na mali, kuto kuwaruhusu wasicheze na tuweze kupata magoli mapema ili tuweze kumaliza mechi mapema. Kwa hiyo nashukuru Mungu yale ambayo tuliyapanga yameweza kukamilika, basi tumeweza kushinda ile mchezo.
Hapa nyumbani Guinea mnakuja mnaona Watanzania wamejaa full house, afu mnahitajika kupata matokeo. Kipindi cha kwanza mnaondoka bila kupata goli lolote, mnarudi ndio mnapata goli. Ilikuwaje? Na pressure pengine ilikuwa kubwa kwenu kutokana na umati wa Watanzania ambao walikuja kwa support?
Kwa pressure kuwa kubwa, naweza nikasema pressure ilikuwa kubwa kutokana na ukifuatilia mechi nyingi sana, timu ya taifa imekuwa haifanyi vizuri uwanja nyumbani. Kwa hiyo Hiyo tunajua hata sisi wachezaji.
Nakubali ndio mnajua.
Kwa hiyo ilikuwa pressure ya kwanza. Cha pili, tulikuwa hatutaki kuwa disappoint wale watu ambao walikuja pale, kwa sababu karibia uwanja ulikuwa umejaa uwanja mzima. Lakini kutokana na kutokupata matokeo kipindi cha kwanza, hiyo haikututoa sana mchezoni, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaweza kufunga dakika yoyote, hata kama zimeongezwa dakika 4 za mwisho unaweza ukapata goli na ukapata kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tulistick kwenye plani ambazo walimu walituelekeza na tukafanikiwa kupata goli moja, ndio ile ile imeweza kutuvusha.
Kwa nafasi ya kucheza siku hiyo?
Hapana, ile sikucheza. Ile mimi nilikuwa mshangiliaji namba 1.
Ulitamani lakini upate nafasi.
Ukiwa mchezaji wa taifa lazima utamani. Yaani ukishakuwa kwenye squad ya timu ya taifa lazima utamani kwa kuitumikia timu yako. Lakini nashukuru tulipata wawakilishi wazuri ambao wameweza kupambana, basi tukaibuka na ushindi.
Kwa mimi kwa utafiti wangu baada ya kukufuatilia, mara mwisho nimekuona ukiwa na kombe
Mashindano ya under 23 sikumbuki ni COSAFA au nini, lakini yalikuwa yanafanyika Ethiopia. Kitu kama hicho. Tulikuwa chini ya kocha Kimposi. Ndo tulienda kule tukachukua ubingwa.
ndio safari yako ya kuitumikia Taifa Stars ilianzia hapo ama ilikuwaje?
Timu ya taifa mimi timu ya taifa nimeanza kuitwa mdogo. Kuna kipindi nilikuwa na mimi nilishiriki mpaka chani unajua. Kuna chani ilifanyikaga Cameroon. Nilikuwepo ile. Kwa hiyo mimi timu ya taifa nilianza kuitwa kipindi nipo mdogo sana. Sema ndo nafasi ile sasa ya kucheza nilikuwa sipati. Lakini nashukuru sasa hivi mwalimu wangu ananiamini, kuna muda naingia, kuna muda nakaa benchi hivyo.
Hivi Pascal, kufundishwa na walimu ambao ni wazawa kwenye timu za taifa ni bora zaidi au unaamini kocha yoyote tu ambaye anaweza kawa mwalimu yani kufundisha timu ya taifa ya Tanzania? Kwa sababu alikuwepo mwalimu ambaye alitoka nje, baadaye ndo wakamuondoa, wakaja wakina Juma Mgunda ambao ndo wameifikisha Tanzania AFCON msimu huu.
Ni mwalimu yote mzuri ana haki na ana uwezo wa kufundisha timu ya taifa.
Haijalishi na.
Haijalishi ni nani.
Kuna watu sio waamini sana kwa wazao, ila nyie wachezaji
Ni hao wazawa ndio ambao wametupeleka AFCON kipindi hiki. Kwa maana yake ni wazuri. Kwa hiyo mwalimu yote mzuri ana haki na anaweza kufundisha timu ya taifa.
Malengo yako yakoje sasa msimu huu Pascal, kwenye nafasi ambayo unacheza na timu yako kwa ujumla?
Lengo yangu mimi ni kuisaidia timu yangu kuachieve kile ambacho tumekipanga na mimi nizidi kuwa bora kila siku.
Kupata nafasi ya kwanza first 11 kwa Azam ni rahisi?
Timu yoyote kupata nafasi ya kwanza first 11 sio rahisi. Achana na Azam, timu yoyote.
Au unafanyaje?
Jitihada tu. Jitihada, pambana hivyo.
Hicho tu ndio siri ya
Hicho tu. Mengine mipango ya Mungu.
ushindani kwa
Ushindani upo. Yaani kila timu yoyote lazima kuna kuwa na ushindani kwa sababu naamini kwenye kila timu, kwenye kila namba kuna kuwa na zaidi ya mchezaji mmoja au wawili. Yaani utakuta labda kuna timu nyingine bana mastrika hapo watatu, wawili. Kwa hiyo hapo ni jitihada zako sasa wewe kama mchezaji nini ufanye ili ufanye nini uweze kucheza. Kwa hiyo hicho.
Unakumbuka umeenda nchi ngapi mpaka sasa hivi toka umesafiri kwenda nje nje?
Sasa sikumbuki. Kitu ambacho nakumbuka passport yangu sasa hivi inakaribia kuja.
10 zimefika?
Nchi zimepita.
20.
Zinaweza zikafika.
Na yote kuhusu mpira.
Kwa sababu ya mpira, kwa sababu ya mpira, sio shule, mpira.
Sio shule. Kwa shule kwa upendi itakuwa.
Nilikuwa napenda lakini nilipoanza kuchezaga mpira ndo nikaanza kuichukiaga shule.
Mwaka gani?
Sikumbuki.
Umeanza kucheza mpira?
Nilipoanza kucheza mpira? Mimi mpira nimeanza kucheza toka utotoni yani. Nimegombana sana na wazazi yani. Wazazi walikuwa wananikimbiza sana huko Morogoro.
Morogoro.
Wazazi wamenikimbiza sana. Niache kucheza mpira niende shule. Lakini mpaka leo Mungu amesaidia nipo hapa.
Pascal, toka umeanza kucheza mpira bwana, wewe ni Azam tu. Hujawahi kucheza timu nyingine ya hapa Tanzania nje ya Azam?
Sijawahi kuaga nje ya Azam. Mimi nilichaguliwa Azam 2015. Toka kipindi hiko nipo academy, nilikuwa nacheza timu ya taifa, nilipomaliza timu ya taifa nikajaga Azam Academy, ndo mpaka leo nimefikia hapa.
Ehe, hautamani labda kumove kutoka hapa Azam kwenda labda kwenye timu nyingine?
Mbeleni sasa, kwa sababu hapa sasa hivi bado nipo Azam mpaka 2027. Kwa hiyo sijajua mbeleni.
Unaweza kukuta Pascal na staff ya Azam.
Inshallah Mungu akipanga hamna ubaya wote. Hapa ni nyumbani. Kwa hiyo kama nimepangiwa kustafia hapa nitastafia hapa. Kwa sababu nakumbuka kitu kama Agrey kaanza kacheza hapa hapa kastaafu hapa kaondoka. Kwa hiyo ikitokea sawa, sio mbaya. Ikitokea nimehama basi ni mpango ya Mungu. Unajua wachezaji tena leo utakuwa hapa kesho utakuwa hapa. Hivyo.
Kuna lolote labda unaweza ukawaambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia wewe? Pascal kama Pascal, ukiachana na timu hii.
Mashabiki zangu, cha kuwaambia kikubwa ni nawapenda, wazidi kunisupport. Kijana nao nipo bwana, najituma.
Shukrani.
Asante sana.